Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana naye hapa Mnandi JR, Mnandi Junior. Mara baada ya mchezo wa kule Morogoro na kule visiwani Zanzibar, Azam FC wakiweza kupigwa mabao matatu na Simba wakishinda goli 3. Bwana Mnandi Junior, hongereni kwa ushindi Morogoro.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu imecheza vizuri, imepambana kutokana na uwanja sio rafiki, uwanja kama matuta ya mpunga, lakini watu wamepambana na wamescore goli 3. Safi kabisa. Kwa hiyo naamini binafsi tujipange kwenye michezo yetu miwili ya mwisho, tuhakikishe nini kinaenda kutokea kwenye hiyo michezo miwili. Lakini kwenye michezo mingine ambayo tumeona watu wanawania saizi kwenda kucheza playoff, kwa sababu aloshuka daraja mmoja akashapatikana, anatafuta mwingine aungane na yule KMC ili naye aende kucheza championship. Kwa hiyo huko kuna vita ya playoff, kuna watu karibia wanne wana vita ya playoff, lakini kuna watu wawili ambao wana vita ya ubingwa. Vita ya ubingwa inaonekana sasa hivi inatumika nguvu kubwa kuhakikisha mtu anaenda kuwa bingwa mara ya 5. Hii nguvu inayotumika inaenda kuharibu taswira ya mpira wa Tanzania. Hii nguvu ambayo inatumika sasa hivi inaenda kuharibu taswira ya mpira wa Tanzania. Huyu toka achezeshe mechi dhidi ya Simba pale Chamazi Complex, sijamsikia tena akichezesha mechi nyingine ya kiushindani, anaonekana tena leo kwenye mechi ya kiushindani. Na tuliongea toka jana baada ya kuona kwamba kapangwa kwamba anaenda kuchezesha hii mechi, tulijua nini kinaenda kutokea pale. Sawa, hiki tulikijua. Penalti gani anaenda kutoa ile? Amesomea sheria wapi? Au alisomea akiwa chumbani peke yake?
Nani huyo kwanza huyo?
Si mwamuzi ambaye kaiamua mechi Zanzibar, amesomea sheria wapi ya kwenda kutoa penalty pale? Ile penalty. Mtu anaenda kucheza tackle, anacheza mpira, unasemaje ile penalty? Penalty toka lini ikatoka vile? Kwa hiyo wameenda kimkakati, na tulisema kabla nini kakifuata kule na tukaenda kukiamua. Kwa sababu alishawahi kufungiwa dhidi ya Azam hawa hawa kwa sababu ya kutoa penalty haina maana. Tukio hilo la penalty limemfanya afungiwe. Leo anarudia tena, anaenda kutoa penalty ya ajabu ajabu kama ile ambayo ishawahi kutoa 2023. Kwa hiyo haya ndio mipango yake na ndio malengo yake. Kwa hiyo kuna watu wanatumia nguvu kubwa hawa kwenda kwa ubingwa. Kama bodi ya ligi na TFF mmepanga mtu akawe bingwa fulani, kwa nini tutumie nguvu kubwa? Si mumkabidhi mapema ubingwa. Eti kwa nini tumike nguvu kubwa? Mwamuzi mechi kibao hajaonekana za NBC Premier League, anakuja kuonekana kwenye mechi kubwa, enda kaiharibu. Na kaenda kaiharibu. Watu wanapambana, wanacheza vizuri, ameenda kuvunjisha nguvu ili washindwe kupambana, na ndio maana ameenda kufungwa goli la 3. Lakini siamini kwamba lingebaki lile goli moja, lingeng'ang'ania lile, lingerudi na wangeongezwa wao. Lakini kwa sababu ameenda kimkakati kwenda kuiamua mechi, ameiamua mechi. Na hii naomba ikiwezekana msimu ujao kwa waamuzi hao tuliokuwa nao, basi kama imeanzishwa media tour ya wachezaji, iwepo media tour ya waamuzi, ili nao wahojiwe, watoe madukuduku yao. Hawa na mengi hawawezi kusema. Naamini kabisa hawa na mengi hawawezi kusema. Msimu ujao ianzishwe media tour ya waamuzi, nao wahojiwe, wazungumze, kwa sababu siku zote wanasemewa waamuzi wabovu na nini. Inawezekana wakawa wanasemewa kuna vitu nyuma panzia sisi hatuvijui. Ianzishwe media tour, waamuzi wahojiwe, waseme changamoto ni nini zinazofanya wao waharibu ligi ya Tanzania. Haiwezi kuwa ligi namba 5 kwa mambo kama haya. Ligi namba 5 inakuwa hivi, mwamuzi bora anafanya matukio kama yale, unawezaje kuwa mwamuzi bora na uko pale pale unatafasiri sheria kwamba ile penalty, mtu kacheza mpira unasemaje penalty? Kwa hiyo mipango kama hii hatuwezi kufika. Kama mmejiandaa kuhakikisha kwamba mtu mnataka kumpa ubingwa, mnasema tu mapema bwana, ubingwa huo wapo ili mambo yaendelee. Msimu ujao watu wameandamana, wameenda mpaka kwenye ngazi nje ya mpira na imelazimishwa mechi kucheza, imechezwa, watu wameenda kupata ubingwa. Sasa inakuwaje? Tulikubali sisi yote kwa yote, tulikubali msimu uliopita hii wakawa mabingwa. Wamewataki viongozi wa bodi ya ligi, viongozi wa TFF kwa ujumla, huyo tumtake ajiuzuru na kipango ataingia tuchezi. Na kweli wamesema wacheze, wamechapisha mpaka t-shirt na wamefanikiwa kwenye tarehe waliotaka wao. Sasa hiyo ligi ya wapi? Mpira kwa wao peke yao. Kwa hiyo kwa mfumo kama hii hatuwezi kufika. Kama mnataka ligi iendelee TFF, kama mnataka ligi iendelee msimu ujao, hakikisha msimu ujao ianzishwe media tour, na waamuzi wakikosa kutofasiri sheria 17 wapigwe faini, sio kufungiwa kama mashabiki. Akiharibu mechi afungiwe, lakini faini iwepo. Sio anafungiwa michezo 5 au anafungiwa miezi 6 au anashushwa madaraja alafu hakuna faini. Hicho kitu hatutaki kukisikia. Mbona wachezaji wanapigwa faini? Wanafungiwa michezo 3 na faini juu. Kwa nini mwamuzi ambaye anaenda kusimamia ule mchezo anaenda kuharibu taswira ya timu ambayo inatakiwa kwenda kupata matokeo alafu anaenda kufungiwa kama mshabiki wa kawaida? Hii inakuwaje? Tusifuge ugonjwa. Kama nyinyi hawa waamuzi wanatofasiri sheria 17 ila wana mapungufu madogo madogo, nyinyi hawa ndio mnawalea na tumepata majibu. Arajiga amekaa kapuni muda mrefu tu toka tunyime penalti ya Libasa Gwe. Ile unaiona kasukuma na kakata, tuta hakuna. Leo mtu kaenda kucheza mpira kafunika wapi na wapi? Mpira wa wapi? Kumbe sheria anazijua. Ila kuna sehemu anazibana, kuna sehemu anazitumia. Eti sheria anazijua, kuna sehemu anazibana anashindwa kuzitumia. Ila sehemu sio sahihi ndio anaenda kutumia. Hivi mwamuzi uliosomea sheria 17 unaweza kufunika penalty ile? Ile. Na ndio maana VAR hao hawaitaki. Kila siku tunaongopea kwamba watu wameenda kujifunza. Wakati VAR amezinduliwa pale Benjamin Mkapa. Mnaenda kujifunza nini wakati VAR amezindua? Maana itakuwa ifanye kazi. Sawa, itakuwa ifanye kazi na ilitumika kwenye mechi ya vijana, ligi ya vijana ile VAR ilitumika.
Ili msimu uliopita ule ianze kazi imeshindikana kwa sababu hao jamaa hawataki VAR. Na kama VAR inatumika, hao hawachukui ubingwa hata miaka 40 mbele. Na wataandamana. Na ndio maana hawataki hiyo VAR. Kama tunaongopewa watu wameenda kwenye semina, sio ndio kufanyaje? Hapa hakuna cha VAR. Kwa na VAR nyuma mwiko utapata ubingwa kwa mifumo ile. Unaweza kufunika penalty ile. Watu sio watakuwa wanatoka majukwani kila siku kwa mifumo ile. Kwa hiyo kama mnamwandalia mtu ubingwa, mapema mseme tu, bwana msimu fulani bingwa apewe ubingwa. Sawa, tusiwe tunatumia nguvu kubwa bila sababu za misingi. Timu zikipambana zipambane uwanjani, matokeo yapatikane yapatikane uwanjani, yasitokee matokeo ya mipango mipango. Kuna shabiki wa Azam kaongea sana juzi na jana. Kasema mwenyewe kapigiwa simu kibao. Sawa, simu kibao anapigiwa za kumwambia kwamba tutakupeleka kwenye ngazi za sheria. Kilichotokea nini? Ni uongo. Kilichotokea ni uongo. Si majibu yale pale yanaonekana. Tumecheza na Mtibwa, Mtibwa wale pale wapo kwenye danger zone kule kwenda kucheza playoff. Wako nyumbani kwao wamepigwa chuma ngapi? Na wamepambana kweli kweli, wamepigwa chuma tatu na uwanja mbovu. Lakini pale mechi iliyopigwa leo tofauti na mechi ambayo imepigwa CCM Kirumba. Unaona kabisa kuna kitu kimeandaliwa, fulani akapata alama tatu ili akaendelee kutetea ubingwa wake. Yote kwa yote imeisha, sisi tunajipanga kwenye michezo ijayo.
Mnandi muonekano na jaziba sana na hasira kuhusiana na
Na lazima mapema nilimkataa huyu kwa sababu ashatunyoa huyu, na sio mara moja au mara mbili. Mpira ushae kutoka nje umerudi ndani kaita kati. Sio huyu. Kwani mgeni na si huyu? Tunamjua huyu. Yupo kimipango mkakati, lakini sometimes tunapomlaumu huyu tunakosea. Sisi tunakuilaumu mamlaka moja kwa moja kwa sababu Arajiga akajipanga mwenyewe akachezesha ule mchezo. Mamlaka ndio ilompanga. Maana waamuzi kumbe sio shida. Shida ni mamlaka ambayo inapanga waamuzi. Kama mamlaka mnaopanga waamuzi nyinyi ndio mnatuharibia ligi, tujue mapema. Kila siku lawama za waamuzi, kila siku lawama za waamuzi haziishi. Maana yake nini? Huu mpira mnaopeleka wapi? Alafu ligi namba 5, kuna ligi namba 5 hapa. Hapa kuna kimvuli cha ligi namba 5, hakuna ligi namba 5 hapa.
bwana Mnandi bwana.
Tusidanganyane, hakuna ligi namba 5 Tanzania. Kimvuli cha ligi namba 5. Huwezi kuwa na ligi namba 5 na waamuzi wabovu kiasi hiki. Waone kwenye AFCON. Waone kwenye Chani. Itokee dharura utakuta mwamuzi mmoja, hata pengine utakuta kamisa. Sawa? Champions League na shirikisho yapo. Mwamuzi utakuta kaenda mechi moja muoni tena. Wenzetu wako kwenye kombe la dunia huko. Wapo huko wanapambana. Mwamuzi kutoka South Africa yupo kule. Wa Somalia kwa chupu chupu bila mipango fulani, naye angekuwepo kule. Na hakuna mpira kule, lakini waamuzi wapo. Lakini hapa Tanzania hakuna mwamuzi hapa. Kama tuna kwenye dabi zetu mwamuzi katoka Kenya, mwamuzi anatoka Misri, mwamuzi anatoka Morocco. Wewe unategemea kinatokea nini? Na AFCON mwakani hapa nyumbani, kuna mwamuzi atapata ugali hapa kwa mifumo hiyo? Maana yake wanashindwa kutofasiri sheria 17, na huyu ndo mwamuzi namba 1 kwa sasa ambaye anaaminika, hata akienda huko nje anaonekana anaenda kuchezesha vizuri, lakini akirudi nyumbani kama kawaida, mkate na chai. Sasa hapa kuna mwamuzi.
Kwa hiyo Mnandi, wewe unaona Arajiga yatenda haki leo?
Kwani wewe hujaona mpira au umesumuliwa? Na kama hujaona, ingia kwenye simu yako, marejeo utayaona humo, utaona tukio alilofanya. Alivyoona kwamba nyuma mwiko anashambuliwa, muda wote zinagonga gonga Diarra anatetemeka kama nyigwi kwenye mti, akaonekana hapa chuma muda wote kinarudi. Ngoja nitengeneze mazingira. Mazingira atatengeneza vipi? Mtu kaingia kwenye boksi, kajiachia, watu wanacheza mpira kafunika. Kwa hiyo asiguswe. Sawa? Kuingia kwenye boksi mtu asiguswe.
Bwana, mpira nimeangalia namna nimeangalia ile tukio, lakini labda pengine yeye alivyotafsiri, japokuwa mchezaji wa Azam akacheza mpira, labda alivyotafsiri labda kwa namna moja au nyingine.
Umeangalia asiguswe. Sawa, asiguswe. Namna gani? Kama penalti Libasse wewe kakataa kufunika, unafunikaje penalti ile? Libasse kasukumwa na kakatwa na yuko pale pale akasema fair challenge. Leo nini kile alikifanya pale? Afu watu wakisema waonekane watu wabaya.
Kwa hiyo Mnandi, ubingwa ndio basi.
Hicho ubingwa basi ni kwangu bado. Najua bado kuna mechi mbili, kuna watu wanawania kwenda kucheza kimataifa kama TRA na JKT wana nafasi ya kucheza kimataifa. Ukiangalia matokeo yao ya leo mpaka mwisho sijajua imekuwaje, maana mpaka half time walikuwa TRA bila bila na Coast. Kwa hiyo tuangalie matokeo yao mpaka mwisho yameendaje, sijayaona. Nitaenda kuyaona. Kama watakuwa wamepata matokeo kwenye mchezo wa leo inawezekana kwenye mechi inayofuata, kwa sababu Singida anacheza na sisi ambaye ndio wanawania hiyo nafasi. Singida si hatumwachi salama. Anakwenda pale mchana kwa upe. Pale si ndio kituo kinachofuata?
Singida?
Tarehe 27 kituo kinachofuata na Singida KMC. Ajiandae kunyonyolewa. Hatotoka salama pale. Kwa hiyo kama TRA atapambana vizuri kwenye mechi dhidi ya Mtani, anaweza kupata nafasi ya kwenda kimataifa. Kwa hiyo ashindwe mwenyewe. Sisi huyo mtoto wa jirani yetu sisi tunamaliza huyo. Yaani wao wajipange naye, hiyo sisi tunammaliza, hatumwachi salama. Sawa? Huyo sisi hatumwachi salama. Kwa hiyo sasa ni yeye. Kama nafasi ya kimataifa anaitaka, Christina Mwagala anataka kupanda ndege, nafasi ndio hiyo hapo. Apambane, amalizane naye. Nyuma mwiko na zile mechi yao anaweza kachezwa tena pale pale.
Bwana, TRA ametoa sare 1-1 na
Ametoa sare, nafasi bado ipo. Nafasi bado ipo. Akapambane tu na mtani, nadhani mechi itapigwa huko huko Zanzibar.
Singida ameshinda bwana 3-1.
Mechi itapigwa huko huko Zanzibar. Sidhani kama itapigwa sehemu nyingine kwa sababu wote tunatumia uwanja wa KMC. Hawezi kutumia pale siku moja na mechi zote zinachezwa siku moja. Kwa hiyo naamini nyuma mwiko atabaki pale pale kumsubiri TRA wamalizane naye pale pale.
Kwa hiyo wao sasa ni shida zao, wapambane wenyewe wenyewe michezo miwili ya mwisho, kama wanaweza kupata matokeo, wanaweza kupata nafasi ya kwenda kimataifa. Nafasi wanayo, kwa hiyo wapambane ili waweze kwenda kimataifa. Wakishindwa kupambana, hiyo ni hiari yao, lakini sisi binafsi tuna focus na michezo yetu iliyobaki ili tukusanye alama zilizokuwepo hizo sita, tuone nini kinaenda kutokea. Lakini kwa sasa kusema kwamba wao tayari mabingwa, mimi kwangu ni bado.
Kwa hiyo bado Mnandi unaamini kwamba
Imani bado ipo, ila kama mipango inaendelea iliyofanyika leo na itaendelea, basi ubingwa unakabidhiwa mapema tu. Sababu analazimisha, kwa sababu sasa kwenye uchaguzi mwezi wa 8. Sasa utaendaje kwenye uchaguzi ubingwa una? Umeahidi uwanja kujenga, mpaka sasa uwanja hujajengwa. Utaenda na sera gani ili wakuelewe? Kwa sasa hizi nguvu kubwa inatumika ili wapate ubingwa kwa mara ya 5, ili mradi waende kwenye uchaguzi wakiwa wanakula mtoli.
Bwana, mlitegemea sana mchezo wa leo dhidi ya Azam FC pamoja na Young Africans, angalau nyinyi mngepata gap angalau la alama pale, lakini imeshindikana.
Mechi ya leo niliiona mapema kabla haijafika, na nilifanya kipindi asubuhi kwamba mechi ya leo shughuli ishamalizika. Nilishasema mapema, niliiona. Sio Mfalme Njozi, niliiona kwamba mechi ya leo hakuna mechi. Mechi ishaharibika. Wewe disco limeingia Masai, unategemea nini? Anacheza na mkuki, ana sime, ana fimbo na anaruka, anaenda juu karibia mita 5 mpaka chini anaruka. Sasa anatua kwenye kichwa chako na kata na silaha, wewe unategemea nini? Ndio kile kilichotokea pale. Disco ile limeingia Masai. Mimi nakwambia kulikuwa kuna mechi, nguvu kubwa inatumika, jamaa wachukua ubingwa kwa mara ya 5.
Bwana, unatoa ujumbe gani kwa mamlaka kuhusiana na referee ambayo unamlalamikia?
Mamlaka ndio wanatuumiza kwenye ligi yetu. Kila siku tunalalamika na waamuzi. Shida ni mamlaka. Wao waamuzi tunawalalamikia, tunakuwa tunawaonea. Shida ni wao. Wanawafungia kila siku, faini hakuna. Shida iko wapi? Mwamuzi ndio anaenda kumudu ule mchezo mzima. Yeye ndio Pilato mchezo mzima. Mchezaji akivizingua faini milioni 1, mechi 3. Benchi asionekane. Lakini mwamuzi unataka kashushwa daraja, mara kafungiwa kimya kimya, mara kafungiwa miezi 6. Kwa nini afungiwe miezi 6 asipigwe faini? Kama kuna sehemu anapewa hata 200, akipigwa faini labda milioni 4 au 5, hiyo hela pengine anachukua ni ndogo, anaolipa ni nyingi, atarudia mchezo mwingine. Kama tunataka kuwa na waamuzi bora msimu ujao, kosa mwamuzi akifanya faini milioni 5 na kifungo juu, kama tutaona waamuzi wanaendelea kufanya haya madudu. Lakini kama watakuwa wanafungia kama mashabiki, ligi yetu itaendelea kudumaa na itaendelea kuzoroteka kwa mfumo huu, na waamuzi tutawalalamikia milele, sio leo, tutaendelea kuwalalamikia leo mpaka kesho amri kiyama.
Mnandi, mashabiki wa Young Africans wameonekana kushangilia wakisema wao ni mabingwa tayari.
Wanasherehekea, si wanajua mipango mkakati inayoandaliwa? Kwani si wanaandaliwa ubingwa? Mtu penalti sio penalti anafunika, unategemea nini? Muda ule sio wewe hivyo unashambuliwa? Au hujaona muda ule kama uwanja ulinama ule? Hasa alivyoona uwanja umeinama akasema maji muda wote yanaweza kaingia chumbani, akayamwaga kwa lazima. Kayarudisha. Ndio hicho alichokitumia.